Tupo na CHMBA. Kama ukienda club alafu haunywi vileo, unakunywa nini mzee wangu?
Unajua mimi huwa naenda club lakini sio mara nyingi sana, ni mara moja moja. Na huwa naenda kwa refreshment, unajua. Muda mwingine tunatakiwa tukapumzisha akili. Mimi huwa napenda sana kwenda sehemu zilizotulia au sehemu yenye vibe kidogo. Nisipoenda beach basi naenda club. Huwa naenda club nikiwa na washikaji zangu.
Ah, peke yako uende.
Huwa siendi mwenyewe peke yangu.
Sasa usiweza kama wanakunywa alafu wewe unywi inakuwa vipi?
Wale washikaji zangu sio kwamba wote wanakunywa, tunakuwa tupo watano. Kwenye wale watano unakuta wawili ndo wanatumia vitu vyao vile, unajua. Alafu wengine tunakuwa tunatumia vinywaji tu. Sasa kwenye vinywaji tunakuwa na soda, tuna juisi hapo.
Sasa
Umeshaona? Wakati huo tulisema wakati ukiwa unakunywa juisi na soda, mdo uwe na sehemu ya kuchaji simu.
si ndio?
Ya, au uwe na sehemu ya access ya mtandao. Isipokuwepo kama kuna wifi basi uwe na bando.
Sasa kwa mfano kama labda mmeenda club saa 5. Amna yani saa ngapi mnarudi magetoni?
Saa 5 huwa inategemeana sometimes. Kuna sehemu labda kukiwa na vibe tu, unajua kuna ma DJs hapa Bongo ambao wanakiwasha sana, eh?
Wakali eh.
Yeah, ndo tunaenda sehemu kama hizo hapo kwenye vibe. Lakini pia tunaenda kwenye sehemu zenye event, labda kuna wasanii wengi. So list inakuwa kubwa mpaka namna saa 11 hivi, saa 10.
Kwa amna ni kama saa 11 hivi. Sasa mzangu kutoka saa 5 mpaka saa 11 unakunywa soda tu. Hiyo engine huko chini si ni mwendo wa kumwaga oili tu, inakuwa vipi?
Sio sana kwa sababu unakuta vibe pia wakati mwingine ukiwa unakunywa sio kwamba unakunywa mfululizo sana.
Unaweza kunywa unacheza kidogo zinashuka unaenda unaweza kunywa kama soda ngapi hivi kwa ule yale?
Unacheza cheza, kuna mapiano pale unajua. Zinashuka kidogo, uendelea tena. Nikiwa nimeenda kule. Mimi nakunywa soda.
Mike
Nakunywa hata soda 7 hivi. Na juice 7, 7.
Soda.
Soda 7 mna sana 8 au 6 hivi. Yaani hapo ni yani nimekunywa kuanzia saa 5 unajua mpaka nimepiga mahesabu ya saa 5 mpaka saa 10 hivi.
5. Mi sio mlevi, mi sinywi kabisa. Lakini kunywa soda 7 siwezi. Yaani kwa kweli siwezi, ni 7 kwa sababu yani 7 ujue at least yule mtu ambaye anatumia vileo anaweza kukata kreti zangu 3, kreti zima hapa lina chupa labda 12, sijui zinakuwa chupa ngapi. Anaweza kanywa kwa sababu hiyo sio analewa, anapata. Sasa soda una enjoy kitu gani mwanangu soda 7?
Eh.
Unajua walevi wanakunywa pombe nyingi sana. Kwa hiyo na mimi wanafanya vile ili kufix kidogo gap lao.
Kuendana nao.
Napiga soda 4, 5 na au na ile juisi zile za mengo zile kubwa kubwa.
Ah, sawa, haina noma. Mimi naachia tu washikaji zangu wa Instagram na Facebook, unajua kwenye uwanja wa comment pale watatiririka.
Au soda ambayo ina pombe.
Soda 7. Safi mwanangu, watu wana uwezo wao. So, baada ya hii content kuna kitu gani kingine? Utakuwa sasa ndo creativity imeishia hapo kwa roboti au tuna nyingine ambayo ipo kichwani tunaifanya maybe au ipo kichwani kwenye ideas?
Ya, zipo nyingine kwa sababu kama sasa hivi kuna baadhi ya movie nimeanza kushuti kwa sababu nimesomea directing, editing, pia ni cinematography. Kwa hiyo kuna baadhi ya movie tena nimeanza kuzifanya japokuwa ambazo nimefanya sasa hivi sijaigiza mimi, nimeact kama director.
Ah.
Ila tunapoelekea kuna movie ambazo naanza kuigiza mimi mwenyewe kwa sababu ni serious actor pia ukiachana na content ya robot.
Sasa ukiwa unahitaji cast waigizaji, na mdogo wangu anaitwa Blessing Teba. Wewe ni mwigizaji mmoja mzuri sana. Kwa hiyo ukihitaji waigizaji kwenye sini za mapenzi mapenzi, anafit sana.
Eh,
Alafu ukihitaji sini za watu wakorofi wanakabakaba, yani mao kuzingua, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Liston.
uhakika. Mm.
Baraka yuko pale.
Haina noma.
Pia mwanangu cast mmoja hatari sana. Kwa hiyo usiwaze kabisa kuhusiana na waigizaji, wapo hapa. Sawa?
Uhakika kabisa. Sema sasa cast wa kike ndo waga wanasumbua sana.
Sawa. Wa kike.